What's up, ladies and gentlemen? Welcome back to WAdas Podcast. My name is Freddy Mgani. Niko na nani mwenzangu baba?
I go by the name Keke Roy.
Keke Roy mwanao.
Yes, the one and only, the first of that name in Africa and in the entire world.
Hey, hey, hey.
Keke Roy, not Kiki, Keke Roy.
The only man with both English names.
Yeah, and both African names. No, one is African.
Okay. One is African name.
Yeah, Keke, Keke Roy.
Keke Roy. Keke inamaanishaje? Sijai kuuliza.
Keke iko na meanings mingi in different cultures, different tribes.
Yes. Different tribes, eh?
Yeah, in Nigeria, Keke ni tuktuk.
Tuk tuk. The tuk tuk boy.
Okay, yeah, okay. Yeah.
Safi sana.
Kwa Wameru, keke ni exclamation.
Exclamation.
Kama guy, kama damn.
Wow. Wow.
Yeah. Keke.
Wow.
Yeah, kama wa anapindua, anatoa.
Yeah. Nakupata. Wow. Ehe. Safi sana, safi sana.
Yes.
Ladies and gentlemen, we want to take this time to appreciate everybody that actually subscribing to us, man. We don't take it for granted. I know some people are just new here, just following us on WhatsApp. I mean, following us on our social media. We don't really take it for granted. The only way you can support us actually is to be able to just subscribe. And also, this is also coming back to our community. If you know you want to be able to just advertise your product and stuff like that, we have that open space whereby we can share your products and be able to make sure we share to our community. But before we do that, we do our due diligence. Basically, if you have a product that you want to be able to sell on our community, we have to go and make sure we test it first before we share that information to our community.
Yes.
So this is just an open space whereby you can come and to us. Na ni kidogo tunatusaidia tunasonga mbele tuweze kusonga hii mambo ya pod, because we'll be honest with you, just to do a podcast here, it costs money. You understand?
Hella, hella, hella money.
Yeah, it costs money. But if you want to come in whereby we can just join in together as a community, we can grow bigger.
Yeah.
All right?
So kabla uende introduce guest. So in a nutshell, tunasema tuko kwa IG, WAdas Podcast, YouTube WAdas Podcast, and TikTok WAdas Podcast.
Asafi, safi. Yes.
And we are calling upon business owners, sole proprietors, partners to come and work with us.
Yes. Yes. Yes.
We're calling upon you guys to come and advertise, take advantage of our platform, grow with us.
Yes. Yes.
Because hapa mbele, tutasumbua, tutasumbua.
Yeah. Tasumbua sana.
So grow with us, majama.
Tasumbua sana. Yes.
Please come advertise with us.
Yeah. Yes.
Details ziko hapo chini. You can reach us out.
Yes.
You can DM us, slide in the DM, maybe on TikTok or IG, or just call that number that is there on the screen.
Yes. Yes. Yes.
The number is there.
Yes. Yes.
Yeah, 253-733-9464.
Yes.
Yeah.
And we live in a world where there's data. If you need the data to see analytics, how we function and stuff like that, we'll show you the numbers and see how this can be.
We've got the back end. Yeah, we got the back end, bro.
This is how this is beneficial for you and so forth, you know? It's important that we share that because at the end of the day, for us to have consistency, we also need support. You understand?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Without further ado, ladies and gentlemen, it's about time we introduce our guest today for the first time ever in WAdas Podcast, Mr. Senior. Karibu sana baba.
Senior Muigai.
Yee.
Wagwan.
Yes,
Yeah,
Yes, sir.
niaje buda.
blessings, blessings.
I God bless.
Energy iko juu, pokea
God bless.
Yeah, kama kawa
hapo.
I.
Hey.
kabisa.
Cautious man, cautious man.
Ah, top shota, top shota. Ni
Siku
Yeah man, yeah man.
nini? Ni nini?
zombo, siku zombo.
Hey, prrr, nimefika jo.
Buda niaje?
Lakini Mkenya
Buda.
Eh,
imekuweka, Mkenya
Buda.
bro, hey,
imekuweka.
Buda.
mazee.
Eh?
Ni safari kama ndege.
Manze nakuona manze kukubook imekuwa very hard, man. I had to talk to your PA administration.
Ah,
Nasikia mwingine ako US, mwingine ako Australia. You understand?
God is good.
You understand, eh?
God is good. God is good. You're internationally global.
Nikimcall namwambia ni aje uko wapi?
Yeah.
Ananiambia it's breakfast. You understand?
Yeah man, yeah man. Mi husemaga inaanzaga na I and I, alafu inakuja kwa HI, alafu tunaenda kwa AI.
Yes. Yeah.
Yeah.
Oh,
Yeah.
nimekupata, nimekupata.
But kabla kuwa na AI, kwanza kuwa na intelligence.
So unacheza na I,
Umesikia? I and I. Alafu inaenda kwa nani tena?
HI.
HI, human intelligence, alafu tunaenda kwa AI,
Artificial.
Yeah, safi sana bro.
artificial intelligence.
Welcome bro. Welcome mazee.
Yeah man, yeah man.
Safi sana.
Ah, niko blessed sana kuwa hapa
Nimenice kuona energy iko poa bro.
Bro,
kabisa. Hey, Wadas jo, Wadas mbogi yote jo, Wadas jo,
Energy iko poa.
siku zombo, siku zombo, siku
support and love. Yeah, support and
Siku zombo, siku zombo.
zombo, jo.
love.
Shukran.
Bro, unanifanya na feel kama niko mtaani, na feel kama niko Ongwaro bro.
Ah, si ndio hiyo jo, tuna
Unaelewa?
Mimi nafeel kama niko Jom down.
mtaani culture, mtaani culture.
Huko unafika kwa Jomdon.
Nafeel kama niko
Mimi na feel niko Ongwaro bro.
Eh,
Jamaica, down by the river.
Ongwaro.
lazima mland, lazima iland. Eh.
Nashukuru sana. You know why I'm telling you that, bro?
Down by the river.
Because people come here and change their culture a little bit. You understand?
Right.
People come here and transform, you know?
Yeah.
And I know you can fix it if you want to, you understand? But every time I'm always just helping with you, man.
Right.
We always vibe it out, you know what I mean? You understand?
Yeah, you know what I'm saying? Kuna tuna, yani haiwezi toka ndani Yako.
Toka. Yeah.
Kitu mi huwaga na insist sana ni identity, unaona?
Yeah.
Because ukiwa hauna identity, Kiswahili tunasemaga mwacha mila ni yeah, so ukisha kuja na una lose identity yako, na pia with the environment pia inaweza kuwa a little bit tricky.
Mtumwa.
Yeah.
So but encouraging, maintain, raising that culture, hiyo ndo kitu ilikumold, hiyo ndo resilience yenye inafanya yani ukuwe the strong person that you are today. So mi nikiwa hapa jo nakuwaga tu mazee, nakumbuka pale nilitoka, na ndo maana tunakimbisha vile tunasonga.
Yes. Yeah.
Venye kanaenda.
So yeah man, representing jo culture to the world.
I know I normally tell people English doesn't measure the level of your intelligence.
Yeah.
I always tell people that.
Exactly.
You know what I mean?
Yeah.
And there's power in authenticity. You know, just being yourself iko sawa.
Yes, ndio.
Unaelewa? Yeah.
Kila utapenya tu ukiwa ukijiamini na uamini Most High and keep
This
Yeah.
pushing, unaona? Yeah man.
on the same breath, Freddy, kupanda ndege si ati uko na doo ama si ati wewe ni tajiri. Ni mode of transport tu.
Ah, hiyo I sound to differ.
Huwezi enda Kenya na meli saa hii na ndege iko
I sound to differ. Ah, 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 ah,
Ni vile
ama au sio?
ah, ah. Yeah, I sound to differ.
ama tukimbie, unajua
I sound to
That
pia si ni wa
differ.
is the point.
Kenya, tukijichocha tu vizuri Kipchoge.
Eh?
Mm.
Ah, one month, one month.
Walai, hawezi. Huwezi.
Hey, hey.
3 years.
Kipchoge, but 3 years.
Uko tu kwa road 3 years kwa road tu yani. Ah, ni noma.
Na kuna mtu anakimbia hivyo juu ya fitness na kuna mtu anakimbia hivyo juu ana.
Kwanza kuna Mkenya anaitwa Sewe.
Yeah.
Anaitwa ule mwenye alibreak record. Alirun marathon in under 2 hours.
Oh, nilimwona juzi huyo.
Ulimuona mpaka
Eh.
Yo, yeah.
Kenya government ikamreward.
Bana jo, bana jo,
Amerekodiwa na gava? Sijajua hiyo.
Alipewa 6 million ya Kenya ama ni 8 million ya Kenya na akapewa customized plate ya gari. Alipewa gari yake pia, gari ya 6 million. But let me confirm at least to be sure.
Yeah, hiyo ni big. Yeah, while you're doing that, bro, while you're doing your ones and twos, man,
Yeah.
Yeah, maze, eh.
we have to recognize, manze, niliona Kipchoge akiwa kule China, manze.
Yeah, bro.
Manze, chali hata hizi enda kununua nyanya, bro, imeshona hivi, ulicheki?
The love is amazing, maze.
It's amazing, bro.
It's amazing. The impact, yani unacheki. There is something about the magical wonder pale tumetoka. I mean, once yani ukiunderstand yani the core values zenye zimetu raise na place tumetoka, there is so much richness in just a Kenyan personality.
Yeah.
There is yani everybody, akina Lupita, sisi tukiwa hapa, other people, there's that shine that is a magical wonder, manze.
Personality, yeah. Yes.
Kenya iko na, we have something, bro.
Wow. Yes.
Hey.
Do you ever at some point, like maybe sometime when you ask somebody, tukipatana labda na walami anakuuliza where you from, do you feel like that? You always like feel like that pride in you when you're saying you're representing Kenya?
Bro, yeah, kwanza hapo hivi sasa unajua mi usemaje? White people call me Sam. Everybody else calls me handsome.
And
Oh, I see what you did there.
uleta msanii.
I see what you did there, bro. I see what you did there.
Uleta msanii, bro. Safi sana.
Juu sasa kuna code language, unajua? Kuna rooms zingine ukiingia kuna kidogo lazima you just siku try kufit in, but lazima ukuwe na nika code switch, unaona?
Yeah.
Unajua how to play in different rooms, kwa sababu kuna pali unaweza leta umtaa pali ifai, unaona? Na kuna mahali umtaa inafaa, unaona?
Kweli, kweli, kweli.
But at the same time ka balance katikati yake usijisahau.
Yeah.
Juu kuna rooms zingine jo unaingia hivi jo unasema jo hapa jo mimi nacheza bubu game, hapa tu ni smiles na kuchorea juu.
Yeah. Yeah, kuchorea tu, yeah, chini ya waba, yeah. Yeah man, yeah man. Other than that, bro, ukoaje lakini?
Ah, mi niko blessed maze. God is good, tumekuwa tukipush.
Yeah.
Ah, imekuwa beautiful journey, learning curve.
Yes. Yeah.
Nimemiss pia kuwa space skies, imekuwa in a minute.
Yeah, man. Thank you, bro. Yeah.
Na pia mraia mtaani jo, salute and love always.
Yeah.
Tumekuwa tukikeep it real. America learning the curves different ways, understanding pia the challenges that zina affect mtaani.
Yeah. Kweli.
So ndo pia ikakuwa ni aje kidogo, lazima tuvutane kando tupige gumzo kidogo, tuangalie, there's some factors zina to pull back na we just, how can we tackle this through love?
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
And that's how tukakam together, kustart Mtaani Culture.
Yeah.
Juu at the end of the day, we feel also identity yetu hapa hivi ina need kukua, be taught, teaching the art of giving back, because at the end of the day pia unachekiwa junior wetu wana grow hii area, na slowly culture yetu inakuwa depleted, ama kuna vile inabebwa in different spaces that I think It's a beautiful culture that needs to be uplifted better na pia kupatiwa in different spaces juu ukiangalia the challenges that you're experiencing, also wanakam na very good intention kama juu kuna goals mazee, kuna dreams, kuna zile vitu mazee unapata mtaa yako jo, umetoka mtaa gani?
Yeah. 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 Yeah, man. Yeah. Mimi natoka Ongwaro, bro.
Kuna Ongwaro jo inacheki hivi Freddy na dai jo ule chali jo alifikaga, mi nasikia fiti jo, zile vitu watapata huko atuletee pia maeria, unaona?
Yeah. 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 Yeah.
So uko zile za okay, tumefika hapa hivi, kuna zile habits zenye maybe tulikuwaga nazo area zenye zinafanya wase wanakosa kuachieve zile goals zenye zilikuwa zimewaleta na environment yenye tuko kidogo haziwezi sink, unaona?
Yeah. Kweli, kweli. Kweli. Kenye mi nataka kusema kidogo, bro, mi napenda energy, energy iko juu.
Yeah man.
And you can always tell, man. You can always tell by the spirit.
Yeah.
So nataka kidogo, unajua labda kuna msee hapo hivyo anakucheki pale mtaani, I understand where you coming from and stuff like that. Tumeanza na climax, unaelewa? Tumeanza tukienda juu, bro, tukiwa juu mbaya.
Iza,
So nataka kujua mzae, umetoka area gani mzae, ulikuja US nini, what brought you out here?
Oh, sawa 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 sawa.
You feel me, dog? Yeah man, yeah man.
Kabla tufike hapo, si niko nafanya research yangu, buda.
Iza iza.
So athlete anaitwa Sebastian Sawe.
Oh, Sebastian Sawe. Oh, si utazichinja chinja ama?
Alikimbia 1 hour 59 minutes 30 seconds. So alikimbia marathon in under 2 hours. Sasa yake ilikuwa kwa marathon race yenye iko recognized na IF.
Oh.
Yeah.
Unaona? Yake si kama ile ya Kipchoge, ile ya Ineos.
Ineos, sio?
Yes. So kabla tujibu pia, nakumbuka nikikuwa na mimi, nikikuwa na Vioja Mahakamani, nikikuwa na Olabalu.
Yeah.
So kam tu polepole tu kututushow wenye pia uligrow pia kiusanii, ukafika hapo na ukafika hapo. So kam tu cheki idhaa iko.
Kajani.
Kam tu mdagi
Ah.
Idhaa iko.
Sawa, acha niache pressure basi.
mdagi tu, mdagi mdagi tu.
Acha nikuwe mless basi.
Budo, umetoka wapi? Tuambie umegrow up and stuff like that. Let's start from the ground, man. Basic roots, you understand?
Bana jo, from the roots.
Yeah, from the roots.
Roots and culture.
Najua ni rootsy rootsy man.
Roots and culture. Yeah man.
Roots and culture, mizizi.
Alafu unajua kwanza jo leo ni ka throwback pia, so tuna kick it back mpaka hapo hivyo.
You understand, you understand.
Twende, twende, twende sana. Kaende, kaende.
Ah, mi ni mtoi mazee, nimegrowia, nilizaliwa pale hivyo Pumu. Mtoi wa Isich.
Oh.
Nilikuwa naishi Isich section 1 pale hivyo back in the 90s. Siku hizi tunaitwa wazae. Bana jo, bado si ni vijana, millennials man.
I know, I know, I know.
Yeah.
Niligrowia hiyo area, kuzaliwa Isich, kaishi hapo section 1. Mi nasema gani, ulikuwa unaangalia hapo nyuma unacheki ni mlango kubwa na hii ni Mathare. So uko zile zo unacheki dreams ziko mko katikati.
Yeah.
Unacheki this is the big door.
Sandwich.
Mlango kubwa ndo hii the big door to success. Juu ukiangalia hizo makeja ziko hizo side zingine, at least ni za mawe, unacheki. Alafu kwingine jo ni ilikuwanga ni Shanty Town. Alafu nikaenda chuo pale Resi.
Yes, course.
Nilisomea Race Course Primary. Ikakuwa true sana, it was a good time. Alafu tukatransfer sasa, mapero pia wakakuwa well up kidogo, tukabuy property side za Juja, tukaingia J-Town, Juja Maker. So nikakuwa Juja. Mtaa ilikuwaga pale hivyo Kenyatta Road. Alafu wase wangu wa Kirodi jo, support and love man always.
K Road, K Road.
Alafu nikaingia chuo hapo Kalimoni Primary School.
Yeah.
Kalimoni nikasoma hadi class 8. Nilikuwa head boy hiyo chuo. Morio tu pale kuchocha nini nini. Mi yenyewe nimekuwa hiyo tu hiyo space in a minute. Alafu high school pale tukaingia side za Theka Theka.
Dheka, dheka, dheka,
Theka, Theka, Theka,
Leka
dheka.
Theka.
237.
237, 237 pale hivyo tukaingia chuo moja inajiita Kairi Boy.
237.
Chuo moja iko Mashadha wewe, beba beba. Unajua sijui kama unakumbuka zile time za ka Face Me.
Yeah, zile matatu unaangaliana hivi.
Wazee jo mlikuwa mnaingia, unashinda jo kwani napelekwa prison ama ni chuo.
Yeah. Kweli, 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 kweli.
Alafu bado wana insist uvae shati ya white bana, narudi ni ya vumbi.
Kola ni ya brown.
Ni mara.
Nikola ni ya brown, mazee ukifika chuo mazee unakaa jo unahitaji kiwi.
Mhm.
So ilikuwaga hizo maeria, nikasukuma mpaka form 3. Alafu form 3 kidogo nikachujwa chuo. Nikaenda Chania Boys, lakini hata sikumaliza month ama term, nikaenda chuo ingine hapo hivyo inaitwa St. Augustine, lakini iliisha. High school iliisha. Ilifika pale no school ahead.
Yeah. Watu walikula fees nini?
Lakini buda
Ilikuwaga ni chuo moja very interesting juu hakukuwaga na msee yeyote alikuwaga ana join form 1.
oh.
Ilikuwaga ni ma reject. So wase wote wakishachujwa machuo zingine mnapatana huko.
Wanakuja huko.
Ilikuwa ni kama approved, eh?
Ilikuwa kama approved.
Lakini buda Chania Boys ilikuwa chuo poa by all standards, Chania Boys.
Yeah? Chania Boys ilikuwa poa, nilikuwa nimeenda huko na condition moja nisiwahi fanya any.
Any offense?
So kuna saa story yenye ilihappeningi ni ati tukiwa system, sijui kama unakumbukaga kulikuwa na story fulani za wase walikuwa wanachomaga machuo, kulikuwa na ma strike na nini.
Yeah. Peer pressure.
So pia kulikuwa na hiyo story ya peer pressure and stuff like that. So unajua mi nikiwa system nilikuwa msee na run Insider, sijui kama unakumbuka Insider.
Yes.
Insider si ndio tulikuwa tunauza Insider system.
Oh.
Inabidi kama kawe ni arif lazima utatokea pale kwa zile manini, sijui ma 304 madedix,
Yeah. Madedix. Eh,
Yeah.
sijui nini.
Madedix, eh.
Mori wangu Eli atakwambia. Ilikuwaga sasa hiyo ilikuwaga ndo shughuli chuo. Unajua chuo pia ilikuwaga a space iliniopenia terms of creativity. Kama ni journalism nilikuwa jona, niko skao. Yani nilikuwa napenda arts than napenda books, lakini niko more into arts and sports.
Yeah.
Organizer nini nini.
So unasema na what about siblings? Wewe umetoka mko familia mko ngapi hivi mtaani?
Oh, si ma siblings wangu tuko wasekobole, tuko watano.
Eh, big time, eh?
Big time niko na bro. Masizo watatu. Mi ndo second born.
Okay.
Bro ni Male. Big up Male, bro. Eh, big up Male.
Male, Male jo, Lion.
Male nimemsikia sana, nafaa nimtafute pia.
Hey,
Eh, nafaa nimtafute pia.
Nichampe pia, nichampe.
anaroroa mbaya.
Ako wapi? Ako mtaani ama ako huko?
Ako hapa
Ako huku,
Ah, nafaa nishike Male naweza kuwa na mmenzea manze.
Besta Richi mbaya. Besta Rich na Besta Rich na Vic.
Mnaguza kadimba na yeye.
Besta Rich na Vic anaroroa mbaya kuliko hata bro wake huyo. Na huyo ndo msanii.
So Buda, nimesikia manze umechange change chuo.
Yeah.
What's happening, man? Mbona una change change chuo, manze?
Freddy.
Eh?
Buda, unajua back in the day kukua a little bit different. Yani mi nilikuwa gani mtu unique.
Kwanzia ukiwa mtoi.
Sijai kuwa uniform. Unaona vile yani wase huwaga yani wako uniform in a certain way. Mi bado ndakuwa medunga hivi bado nataka kupiga luku fulani tofauti.
Tebu explain kama mzazi.
Wanted to be unique in his own way.
Unique.
Explain kama mzazi sasa, si kwa wewe kwanza.
Kama mzazi ni kusema yani una find mtoi ako na personality yake, na hii personality yake iko na vile needed to be nurtured, unaona? But sasa ile environment tulikuwa tuna grow haikuwa ina understandika how to place you, una get? Juu unapata maybe umeenda shule haisupport arts sana, na wewe labda wewe you're strong in arts, hatukuwa tuna find hizo environments.
Yeah.
So ulikuwa una find in the school wanakuona kama mse indiscipline kwa sababu you're not like really kama wase wengine.
CBC haikuwa by then.
Unajua maybe wase maybe prep, mi leo labda nataka kuchora, naandikia wase macalligraph na natuma manini zao za letter. Unakumbuka letter vile wase walikuwa wanaandikia?
Yeah.
Sasa tuko hapo tunachora makalig.
Yes.
Si ati hausomi, but there is also another passion that maybe ingekuwa nurtured, ingekuwa place, maybe ingekupeleka different spaces, unaona? So after unapata sasa, yeah, so in school there was a way that shule ilikuwa inakuona, you kind of like not really aligning to their structures exactly, because wao wanataka ni aje, kila msee behave maybe a certain way, na wewe uko like, but mi na question ni aje, mbona tusifanye, kuna kakitu tunaweza fanya hapa na bado ni kafiti na ile design ulikuwa unasikia wewe ni noise maker. Mi yenyewe nikibonga lazima tu tutapiga kitu tu kwa daru, unaona?
Lazima
Na watu
Yeah.
tumbanje.
watararua, unaona? Sasa mode hata yeye mwenyewe akisikia ni nini imefanyika, hata yeye mwenyewe ni funny, lakini atakudiscipline juu hiyo story, unaona?
Yeah.
So ilikuwanga ni hiyo bado environment yenye tulikuwa tuna grow iko ina understand arts,
Yeah.
unaona? Haiko inaelewa. Juu nakumbuka after saa nimemada system, Juu sasa nimetoka hiyo chuo, nimeenda the other high school ilikuanga sasa na, so this other high school was very interesting because now ilikuanga na choice. So you can be in class if you want to. Daro inaendelea, lakini kama juu unapata kuna wasee tulikuwa nao walikuwa very good at soccer. So yeye anaweza kuwa kwa daro haingii, so atashindilia, anatoka naisha anacheza ball. So unapata in the space kuna wale wase walikuwa na do well, tukaform group ya wase wenye wanataka kusoma na wana venture into different things, and the school started performing well. Nikaform drama club, nikaform scouts club. So hakukuwa na hizi structures. The school even was not even going out of to other schools. So maboy hiyo shule wako frustrated, wanatuma maleta, mademo respond.
Hawendi ma outing.
Wanatuma mi nimekaa mi chuo, nimechujwa ile shule ingine juu ya hizi vitu. Nimekaa mi shule, napata kuna need.
Yeah.
So when I started doing this, ikakuwa mpaka wase wakakuwa interested na education because wako zile za nimeenda nimepata na dem moja mazee ni msmart.
Yeah.
Huyu dem jo lazima alikuwa ananiuliza maswali za bio nini.
Biology.
Sikuwa na rada, itabidi nikam nisome.
Nisome next time.
Tukaanza kuenda maths contest, hata kaa tutaenda kudo whatever, tumetokea tu.
Lakini mko.
So being in these spaces ikaanza kufanya pia the behavior in the school ikaanza kukua better. Pia mimi mwenyewe nikaanza ku expound na hii creativity. Sasa mi nimekuwa mpaka na watu wa different places in the country, tunaenda matrip hapa na pale.
Yeah.
So it became inaweza kuwa place ingine environment again.
Yeah.
Unapata environment inaweza kuwa haikunachi, una find environment yenye
Yeah, ni
Inakunacha.
inakusupport.
conducive for your gift.
So
So wazazi wanachukuliaje at this moment?
At this moment friction ilikuwanga ni kubwa juu relationship yangu na mzae ikakuwa very shaky kwa sababu ni ka rebellious age, unajua.
Because unasumbua, unasumbua bro.
Juu sikuelewi jo mimi we jo miki mimi napiga saunya yangu fresh, ni safi jo, nimeisugua.
adolescence. Kwenye tight.
Nimepiga kwenye ka pipe jo, nimeka
Umepiga poda ndani.
Na standing.
Sasa unajua kwanza ni zile mzae anangoja tuende place. Sasa umeenda kupiga kangasha, anakungojea. Kila msee amepiga luku yake safi. Wewe ukitokelezea na pale kwa chuma. Sasa huu tunaenda naye wapi?
Uko umepaka tight kasaunya na kasanding.
Huu tunaenda naye wapi? Sasa hiyo nimepiga mpaka kale kawalai. Unacheki?
Reggae boy, kaboom.
Nilikuambia huyu kijana anakula kichwa, utanimaliza.
Bana ka beach shirt.
Anavuta bangi
Bana.
Huyu atanimaliza na sugar.
huyu.
Ai.
Anavuta bangi.
Sasa hii ni mambo gani? Hii nilikwambia hii. Hii ndio ile kitu nilikwambia utaacha.
Mama nani? Ndio huyu, ndio huyu.
Sitaki kuona na alafu unajua ngori ni ati hii kitu ili happening system tulipiga ngwandakas. Unaona? Sasa
Ukiwa buda hiyo ilikuwa form, eh?
hiyo sasa ni form 3.
Ah, mi hata mi kama mzazi nishachoka. Mi nakuruka bro.
Sasa unajua pia mzazi
Unamdison.
Mi nakuruka.
Yeah.
ameshindwa jo.
Mzazi ananga.
Weka yeye ndani miaka 7.
Sasa huyu ndo nani? Huyu ndo nani sasa? Unajua sasa ni riba ameshindwa jucheki. Aya, sasa mimi area home hapa ndo pero amejenga keja. Alafu sasa mi kuna property ingine sasa ndo nimejengewa keja. Unakumbuka time yetu ilikuwanga ukishatae unajengewa ka place.
Ukienda kutae, yeah.
Sasa mimi nimejengewa ka keja na gate yangu, unaona? So mimi niko na kwangu at 12.
Wewe ni landlord.
Hey, mimi niko na property hapo ka 50 by 100. Nimepanda tumaindi huko. Niko na tukuku hapo.
Lakini hujapanda bangi.
Yeah. Bro, nakwambia yani ilikuwa Arifu alikuwa anakaa mkutembea anaishi. Ai, anashindwa jo huyu kijana.
Hakuna pressure ya mokoro ati atoke.
Yeah, wapi? Sasa kuna kagenje ka kuendea food huko hivyo juu ka entrance na ka exit, unaona? Sasa Pale uko ume, in the culture ulikuwa sasa unatreatiwa we ni a man, we ni responsible man.
We ni warrior.
Na sasa uko at 12. So lazima ukifikiria kama mtu mzima, hakuna utoto hapo hivi. Unajua hatukuwa tu una prepare psychologically because ulikuwa jana tu ulikuwa kipii. Alafu sasa kesho, after 3 weeks tunafaa kuona manzee we ni mzee.
You need to man up now.
Yeah, kulikuwa na, I think ungekuwa na more lessons zingesaidianga pia kuna cha msee juu ulikuwa unaachiliwa sasa we kuja kwa ground.
Yeah.
So ground lazima ujuane na street. Juu sasa street hapa ni lazima ujue vile utasurvive, unaona? Yeah, so mi nikakuwa ni mori wa mtaa mtaani, ndio ule kijana kidogo kidogo sasa si ndio hiyo system kwanza tumepigwa exile design kwanza ni ndakas.
Nini ulifanya?
Ilikuwa imechachisha aje at 16.
Nini ulifanya?
Sasa unajua pale nimeambiwa jo mi ndio nilikuwa na juu sasa shule mimi ni senior jo, senior kila mtu senior, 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 kila mtu anakujua.
Ring leader. Sina Muigai.
Sasa iko zile za ikasemekana jo, huyu lazima ndo akwenda aliorganize hii
Yeah.
Ring leader.
kitu. Juu no. So ikakuwa tumechukuliwa hapo 13 musketeers.
13.
13 mtu 13 jeshi moja jo. Maze ilikuwa ni such a time in my life that I think so many things zilizanga kuchange na pia kuunveil. Juu bado ilikuwanga at that time mazee umerushwa place hujaifikiria. Kwanza tumepelekwa Gatondo jo mtu wangu.
Yeah.
Tumelalishwa kwa basi huko chini jo.
Oh.
Sasa tumepelekwa hiyo place, ikabidi ni aje mnaenda Kotko.
Yeah.
Mnaenda Kotko hata tujui kama mapero wanajua hii story, unaona? Alafu tumebitikwa, tumevunjwa juu mamodo walikuwa wametutoa vita ingi.
Na umepiga, so umepiga uni.
Uni imepigwa imeraruka unakaa civilian.
Yeah.
Ai, we. Hata ukikaa huko ndani mazee mnakaa ni kama, ai, ni kama mtu mzima. Sa wametuambia ni aje? Itabidi nyinyi sasa tutawashughulikia. Tumeenda Kotko, kwenda Kotko unapata ala, hatuna mpaka lawyer. Alafu sasa zile vitu tunacheki huko ndani, ni maajabu jo. Unacheki wase wengine wanaambia kubalini kesi. Unajua mkikubali kitu ni siku kidogo inaisha. Sasa tunashinda tukubali tukatae. We don't even know. Nobody has told us anything. Sasa ni zile ma consultation tu za huko ndani, ngori yako ni.
Right.
I know. I know. Sell lawyers.
Maloya ni wengi.
Sell
Yeah.
Wewe unasemaje?
lawyers.
Kwanza vile tulifika tulipata wase wengine wanaongea stories za movies za kina Rambo, tunaanza kuwache.
Yeah.
Wacha nikwambie tumepiga siku tatu. Tulikuwa tushaongea story zote manze. Mshaanza kuongea mpaka hizo mmeanza kuchora maukuta huko. You know?
I was here.
Yeah, kuna tu vile ina mess na wewe. So ikakuwa ni aje, mapero ndo wamekuja wamecheki riba ni aje, ngori ndo hii. Kidogo kidogo, ikakuwa sasa hivyo ndo tumechujwa hiyo chuo. Sasa 3 years down the line bado mnaendaga Kotko.
So psychologically, as a teenager, ushapitia hizo manja zote. How did it affect you now growing up, now entering into now early adulthood?
Sasa unajua one thing hapo kitu ilikuwaga ni stigma ni ati already sasa kushasikikaga senior jo walikuwa neti. So hakuna jirani yoyote anadai mtoto wake tena.
We ndio lesson. Utasikia ama uende ndani kama
Bad
Ni
senior.
example.
noma, ni mbaya. Wewe ndio sasa bad example ya mtaa. Unaona? So unapata mpaka makuzo nini nini. Kila mtu kuna vile kuna kale, yani sasa wewe hatuwezi kuaminia. So kuna ile mazee sasa uko like okay, wacha sasa mimi niende nitafute. Sasa mshaniambia mimi, mimi sasa mimi ni msee mzee.
Yeah.
Asiwache ni washow basi. Mimi ndio huyo nishakuaga na makanga. Acha sasa ushaanza kuona kuna hiyo inakuonyesha yani wewe like life yako imeisha, unaona?
Yeah.
Especially kwanza kama uko bro anakuonyesha sasa wewe hauwezi kuwa anything, unaona?
We ni unworthy kwa community now.
Yeah.
So unapata pia maeria kuna hiyo pressure, unaona? Juu pia mokoro hata ajui vile atadeal na situation kama hii.
Yeah. Umemshinda.
So unapata kuna vile society haijui kudeal na failure. Wewe ukifail sasa hiyo inakuwaga we Wewe umeisha.
We ni outcast, yeah?
Haunanga associate saa hizo.
Ah, vibad sana.
Kila msee akutambui.
Ah, kuna mse mazee unapata jo unaenda hata area mazee nika umenyamba nini.
Kila msee anajitoa.
Kila mtu amekuja. Chunga simu.
Anajitoa.
Chunga simu.
Yeah.
Sasa ikakuwa ni aje mika kwa most of the time sasa una spend kwa street, unapata huku hivi area wasa wamekubali. Kuna ule msee ako zile za usijali, maisha waga hivyo, utatoboa, unaona?
Tunatoboa.
Unapata gani watu hata ungedhani anaweza kumotivate, lakini anakuonyesha tu ni aje. We, so mimi niko pale hivyo nimeshaingiaga. So nimeona mokoro pia wamechoka kiasi. Mimi nikaonyesha ni aje. Mimi nayo niko kwa street, ndio hiyo mimi niko tunapiga hawking pale, nishaanza kunyongoa. Juu mimi nianza kunyongoa nikiwa class 4.
Kunyongwa.
Kunyongoa.
Oh, kunyongoa.
Kudrive nilianza kudrive nikiwa mdogo. Sasa ikabidi niaje, nishaingiaga street. Sasa kulikuwa na morio fulani ameshaanza kunionyesha form za kutoka wasee. Unaona? So unapata tao mazee umepiga masling hapo hivyo, si tuko pale jo tunawakembesha kajaba nini nini. Hizo si zinapita tu vizuri, tukiingia dunda rege nini nini. Wiko pale mnachocha kidogo, mmepita na vitu za wasee. Unaangalia yako ka life unaona huku hivi unajua kwa ground, unaona ni kama hivi ndio vitu zinafaa kukua. So kuna time fulani ndo nika have go back ile hicho wengine mokoro ameuliza ni aje utataka kurudi system. Mimi time sasa
St. Augustine sasa.
hii sasa ni time unapata vile mmechujwa hii chuo ndo uende hii chuo ingine, nimekaa home ka 6 months.
Hiyo ni full term.
Full time naenda huko hiyo shule ingine nika form 3 ikiisha.
Hizo ni two terms, bro. Si ni three, three, three.
So nimekuwa mtaani, so kuna hiyo pressure iko area na sasa umeamua kwenda niaje wase wa mtaa ndo na wamekubali. Kuna tu mraia, huwezi kosa raia bezi ya jaba wapi. Unatafuta tu outlet, unaona? So ikakuwa ndo hivyo hivyo mdogo mdogo, nikarudi system, nikamada system vipoa, nikaingia kole. Kole ni mimi kole?
Kole wapi?
Kole nimesoma usione. Nimesoma kichinku kwanza.
Are you for real?
Nilienda kwanza nikaona jo, niongea sheng sana, acha nisome kichinku.
Ni hao.
Ni hao ma.
Ni tao
Mandarin.
Wo hen hao.
nhau ấy. Ấy cái nào cũng chào bia.
Mandarin ama?
Ni shao.
Chứ chào ví. Chào chào. Big up. Holande.
Cheza nini?
Haelewi bro, haelewi.
Simbre. Mandarin ama Chinese?
Chinese, Mandarin.
Si Mandarin?
Chinese.
Mandarin, eh?
Kwanza inakuchukua karibu 6 months ndio ushikanishe poa.
Mpaka hizo shantias jo tuka. Na hiyo ni back in the I think 2010, yani juu mimi niliona wasa vile walikuwa wanatokaga unaingia kusoma macomps. Sasa mimi nilienda kusoma kichinku.
Kusoma French, Alliance Francaise, kusoma German pale Goethe Institute. Sasa wewe ukaenda tu West.
Nisema acha niende kichinku juu nilikuwa nimecheki ile Vision 2030 ya Kibaki.
I know.
Yeah, ilikuwa Kibaki ya.
Sasa mimi nikasema acha mimi niingie kwanza ni made in China.
Yeah. Wakifikanga huku tuko sawa.
Ndakuwa niko sawa, ndakuwa okai okai okai.
Watu wakienda Lyons, wengine wakienda Goethe, yeye anaenda East.
Onyi.
Ati Senior Mwangi made in China.
Even America Dreams is made in China.
Buddha,
So nikatoka hapo nikaingia Civil Eng. Sasa Civil Eng nilikuwaga pale RTI.
Oh, RTI.
Sasa mzae anadai nisome Civil Eng juu ilikuwaga yeye alikuwaga anapenda, hiyo ndio ilikuwa passion yake.
Civil engineering kweli.
Civil engineering.
Ana float civil engineering kweli.
Wewe unajua nini tumeongea Kichinese hapo huwezi mezea.
Ni hao.
Huwezi mezea.
Bana jo. Nikakula mbuku. Sasa ilikuwaga hiyo vile na move kutoka Juja na Kamtao. Ilikuwanga RTI nilikuwa 2012, 2012, 2013 hapo.
Uliingia RTI mwaka gani? 2012 bro wangu alikuwa ametoka, alikuwa anaitwa Isaac Ojwang, alikuwa football team RTI.
Oh, yeah.
Electrical engineering.
No, no, tulikuwa system moja hapo.
Yes. Alikuwa anapiga ball mbaya, alikuwa captain wa ball.
Ah, timu ya ball ilikuwa
Isaac Ojwang, big up Isaac Ojwang.
za Kojwang hapo kabisa, bro.
Yeah.
Ojwang mmoja huyu.
Isaac Ojwang, asio Ojwang mzee Ojwang wa kina Vije Mahakamani.
Oh. Ah. Ningeshindwa mzae, kwani wewe ni mzae aje?
Ningekuwa nimekula tu chumvi, ni old soul.
Ningeshindwa bro. Unajua na Ojwang?
Huyu ni Isaac Okoronko. Anajijua Isaac Okoronko. Ehe.
Yeah, big up.
Hapo ndo tukacheza kadimba, na bado nikakuwa chuo. Ilikuwa inanipatia access poa juu na get fare kutoka J-Town na kam mtao. Sa at least hapo hivyo inanipatia exposure ya KNT juu nilikuwa nimemeet morio wangu anaitwa Hila, big up Hilary Mwangi.
Yeah, KNT.
Anakuwaga ni msanii,
Kenya National Theatre, KNT.
Kenya National Theatre.
Yeah.
Wacha nikupeleke mdogo.
Yeah. Kwanza huu ni babu, unajua haelewi hizi vitu.
Bro, no, cheki.
Peleke pole pole pole, ashikanishe.
Buda, kumbuka mi na represent my viewers. You understand? You feel me, dog?
Nakuelewa.
So you understand what I'm saying? You feel me?
I got you, I got you.
Yeah. So kuwa mtaratibu, usiwe na mbulu.
Yeah, nakuelewa, nakuelewa.
KNT.
Akipoint sana jua tu ni niko rada.
Kuna wewe, kuna wewe, kuna wewe.
Unaipata? Nataka tu mmalize hiyo journey ya huko mtaani. Mimi nitakupeleka hapa ndani.
Nataka tukuje tu land.
Wewe tupigeni tu rap zenyu.
Acha tutembee.
Mtapigwa nyongolo ndako hapa.
So pale hivyo ikakuwa inanipatia hiyo access ya kukam mjini. Sasa vile hii kuja mjini, Hila alikuwa ameanza amenispot kwa hoteli ya Mokoro. Ni interesting sana juu kwa hoteli ya Mokoro sana nilikuwaga pale jo ndio stage yangu.
Ilikuwa wapi hoteli ya Mokoro?
Ilikuwa hapo Juja, hapo JKUAT, gate B.
Oh, JKUAT, okay.
Sasa ile ilikuwa ni kama ndio my stage. Juu mi kila siku nikiingia pale jo lazima niwarembeshe pale niwauzie, yani mastude jo walikuwa wanajuanga jo, senior jo. Watu wanakujanga juu pale jo kila siku tu, ni operator, unaona?
Yeah.
So ila amekaa na kuzo yangu ni aje? Amekaa walikuwa kwanza hawana dishi na wanaenda tao, lakini wakumbuka huyu mraia anakuwa na mkaa, amekaa hivyo. Tukachapiana, akaniambia ni aje, na mbona wewe mbona hujaingia acting? Kaambia jo mi sijapata opportunity, lakini nikapata riba siwezi ma.
Nayo nayo.
Akaniambia kaa mshika namba nini nini, tukakoma morio jo kutoka hiyo day. Unajuanga ile tu divine connection, unaona?
Yeah.
So tukaanza kwenda auditions nikienda kole. When I started going to auditions, nikaenda auditions Inspector Mwala. Sasa si nimetense juu sijui auditions huwagaje. Mi najitambua tu lakini
Na hata hujaenda chuo bado ya nini?
hata sijaenda chuo ya sinema, I don't know, mi ni Morio ameniambia ni
Your art. Film and art.
Yeah, wewe tu mtu tu hapa Ng'ang'a.
aje. Ameniambia ni aje, we kam jaribu hiki kitu. Nikamwambia haina mambo, tukaishia. Nimedungwa script, nimeambiwa ni aje, unaweza act kama mwizi.
Uko zone.
Sasa
Ulikuwa stenje, CV yako inasema ulikuwa stenje.
unaniambia ni kwa real life nini?
Be you, eh?
Be yourself. Nini unaniambia be yourself nini?
Alter ego.
Ai.
Eh?
Nimepiga scene, wakaniambia okay sawa, tuta communicate back.
We'll call you, don't call us, we'll call you.
We'll call you. Sasa tumeenda home, unajua sasa ujui ka ulidu poa.
Yeah.
Haujui, yani hakuna communication of what you did.
Yeah.
So tumeenda kawaida, tumeingia mavikombe pale hivyo backstreet. Jo leo, leo tumefanya kitu ya maana jo, piga piga majag. Sasa pale hivyo bado kuna wasanii wengi. So pale ulikuwa unapatana Gaba Kawola, unaona? So tukipatana pale ni kama ka backstage, juu bado tunakata na bado tunapigiana majokes.
Backstreet sasa.
Sasa tuko backstreet, backstage.
I know.
Juu wale wase wako hapo mazee ni mastaa yani, lakini hapo hivi ni kama ka safe space juu ukitokea kwa public kila msee ako riba yako, unaona? So pale tuko mavikombe nini makota yani, lakini bado tuna cook mistari, then unaanza ku make connections here and there, here and there. Kidogo kidogo nimepigwa call back. Nimeambiwa ni aje, kuja uact scene. Bana nimeitwa Inspector Mwala.
Beza kuna jo mtu analala. Hiyo siku unajua home kitu huu ni bamba, man. If you have something, yeah, your whole community just
Yeah, oh, backs you
Yeah.
celebrates you, man.
up. Yeah.
Yani nikaa wote wameshinda. Hiyo siku jo mpaka Vaite jo anakuambia jaba ni yake. Jaba ni juu yake jo.
Yeah.
We, ndakushikia njugu, jo shika moshi.
I know, I know.
Sister yangu ndo huyu, sister yangu ndo huyu hapa.
Jo, ndo tu represent, ndo tu represent jo. Wamenipiga moral. Nimeenda nimepiga show, imekuwa poa. Wameniambia jo, we'll call you back for another episode. Another one. Kidogo kidogo sasa sinapiga civil eng, lakini hii civil eng kidogo iingii. Naipenda madhafu naipiga fiti, lakini kuna ile nasikia personality yangu haiko kwa hii kitu. Kwanza especially tulienda kufanya inaitwaje, atacho. Nimeenda atacho, unajua sasa mmeenda site. Si mimi nimekuja John, nimepiga ka reflector, nimepiga tu safety boot.
Umepiga helmet nini?
Piga ka helmet, nasikia jo civil engineer Senior Muigai. Bro, naenda napatana na mafundi jo, ananicheka jo. Sasa wewe ni nini bwana? Unajua pale hivyo wasee wako man, they already ground ni different na vile books zinakaa.
Pale ni kwa ground.
Nikajiangalia hivi nikajicheki mazee jo, kwa mawe kwa jua daily. Jo uchawi sijioni hivi.
Office without a roof.
Sipigi timba yangu jo roho safi.
Office without a roof.
Ka Jordan jo mazee, nataka kupiga kaluku nini. Nikaona hii hesabu sahi hapana. By that time vile nimeingia kwa acting, nimekaa nimecheki kuna oh, kumbe hata ikuwagi tu ni msee mmoja, it's a whole industry. There's so many people behind the scenes. It's a creative economy. Wase wako job. Nikakuwa interested, nikakuwa intrigued. Nikakam nikaambia mzae, mi ni kama nataka kuchange career. Nimecheki kitu napenda hii kitu, msee anaweza enda kusomea wapi? So I looked, nikaingia East Africa School of Media Studies.
Oh.
Saa nikaingia hapo, juu ilikuwaga imeshikana na hii chuo, hii akina Kenya Mass.
Yes, South B.
Yeah, so ilikuwaga ni kama brother school. So kalearn media hapo hivo, alafu bado naipractice. Niko kwa different shows sasa nimeingia, sometimes hata sizikumbuki, man. The team, nimeanza kuingia into that space, nimeanza kuget into set books, nimeanza kukua pale KNT ni regular kila day mazee jo mna create, unacheki ala kumbe kuna wasee, nimepata space yangu, unajua umepata hii kitu nilikuwa labda nasumbua, nimekaa nimepata na kumbe ndo usumbua mwenzangu, na ndo kumbe hii ndo ile kitu ilikuwanga ina hata kumbe ndio hawa.
Yeah, mi sio chizi. Eh.
Yani kuna wasee wanaweza kuwa behind the scenes, mi nikae hapo hivi nipige ufala yangu na ikuwe ni kitu, and I'm like, oh cool. So nikaanza kuchapa hiyo show, kuget to scenes hapa na pale, small extra roles. And then sasa nikaget one main show inaitwa Gumbaru School.
Gumbaru School.
Gumbaru sasa ikakuwa ni edutainment, ni shule na bado ni edutainment, unaona?
Yeah.
So in that space sikuwa na lines mob, but sasa niko kwa class, so naangalia hawa characters wote, directors and stuff like that.
Ulikuwa na act kama Mmeru.
Nilikuwa Vaite.
Wavaite waveve pale mbele, ulikuwa nakaa pale mbele.
Vaite bwana, yani nilikuwa Mmeru wa kwanza kukula miraa kwa TV.
Yes.
Vaite Njambas. So nikakuwa niaje nimeingia hiyo space. Nikaanza nikaget opportunity juu nilikuwa na crack jokes behind the scenes sana. One of the directors, shout out to Eunice, akaniambia niaje, na si tuandikie script. Juu unashindaga jo ukirusha hizi jokes in the air, why don't you write them down? Nikaambia bet.
Say less.
Say less. Sasa mimi jo nimepata shughuli. Kijani, niko na lapi, jaba na script.
Jaba ni accelerator.
Bro, nimezichora natuma. Watu wana dedi. Script ni noma. Script ni noma. Saa zingine uko like, juu sasa nimepata escape moja, siendagi base.
Yeah.
Sasa mimi nakaga home. Bado niko na tabia zenye za kimtaa, lakini niko na something that I'm doing.
Uko preoccupied.
Niko preoccupied, yeah. So So niko zile za lakini mamori wanashindanga kwangu juu wako zile za, "Man, you have an outlet, what can I learn from you?" Niko zile za niaje, tukaanza production inajita Matchsticks Entertainment. Tukaanza hapo hivyo Juja, juu mi nilicheki niaje mamori wanakam, mazee umekuwa star wa mtaa, unaona? But sasa si hatuwezi toshea si wote kwa hii show moja, but nimeenda huko nimelearn vile hii kitu hufanywa. I think tunaweza try hapa mtaa, hapa mtaani.
Mtaani.
So tukarent place hapo Juja, tukaanza kudo production. So hii kitu ikaanza kukuwa very interesting kwa sababu most of the youth hawakuwa na place ya kwenda ku express themselves artistically.
Artistically.
And sikakuwa wase wana pull up kukam kujiexpress. Na sahii ni back in like 2014, 2013. It was ni something that one haiko inaeleweka, juu hata mi nikifanya usanii mapero hawakuwa wanaielewa, because walikuwa like, okay, akina Mzee Ojwang hawana kitu, hawa wasanii wote hawana kitu nini, hii career iko na morals pia si 100. So wako zile za we don't believe in it. Na mi niko hapo like, this is all I can see and I want to do it. So hakukuwa na ile ati 100% support, but they know that what you're doing. So ilikuwa na hiyo struggle. So unapiga hii show, the time unapata, nikipata tudo kwa usanii, tunaekelea kwa studio. Man, ikaanza kukua packed, wasanii wanakam, unapata umse tukikaa hivi tukibongo, unapata umse hata amechujwa home. Ukimuuliza riba ni aje, nilianza kufanya ngoma, pero atakagi, ni mse wa church, hataki kuniona na dredi, hataki kusikia kile na bonga. Ukisikiza words zake unacheki mse kuna kaheart fulani anatry kuexpress. So uko zile za we come tu. Imefika mahali tumeambiana ni aje, man, sasa itabidi tukomboe keja ingine pia mayouth wakuona sasa hadi wasanii wanalalaga. Unaona, tukaanza kutafuta how can this community wase wanaweza anza kugrow. So tukaanza kushikana ile design yaje, tuendeni kwa maclubs, tunapiga show just kuna artist, kuna comedians, tunaanza kupiga hizo events hivyo. Tukaona ni aje tuende high schools, tukaanza kupiga cultural day kwa ma high school. So ma youth pia ikakuwa ni aje wamepata pia outlet ya ngoma zao kuplay, kugrow na ka crowd. Hadi akikam home anaonyesha mzazi, unacheki nilikuwa nimeenda, nilikuwa show, nakwambiaga mimi nakuwaga mimi ni mnoma.
Mi ni ule msee.
Yeah, mimi ni msee, mimi ni ule msee. That belief mtaani ilikuwaga ni kitu, if it's either you become a lawyer, doctor, all these kind of professions. But when you say you have this kind of talent, was not really amplified. So tukakuwa tukipiga hiyo space hivyo, tuna create mashow mdogo mdogo. Then mi nikaingia nikiandikaga hizi script, zikaanza kuopen other doors in different spaces. Unado commercial here and there, radio unado ma voices hapa na pale, some different commercials, unanisikia kwa mat nini nini. Alafu yeah, kuingia kwa hiyo space nikakam kwa show fulani hapo ilikuwa inaitwa Hula Baloo. I think ni Hula Baloo. Before Hula Baloo kulikuwa na show ingine, but Hula Baloo ndo ilikuwa sasa Yeah, Africa Maisha Magic.
Africa Magic. Kakublo.
Yeah, that was one of the biggest and the best one of the
Ilikuwa inaandikwa na Abel Mutua na Director Phil. Si ndio?
Yeah. Okay.
Unajua Abel Mutua?
Na Phil, yeah.
Anajua huyu ni best yangu manze.
Hao ndio walikuwa producers na script writers.
Yeah, hao ni mamorio sana.
So ulikuja na character gani hivi?
The same time ya Suna Johnny, right?
Yeah, na bado ndo medusu. Yeah, inaitwa Philip Production.
Ulikuja na character gani hapo?
Philip Production.
Ah, sasa pale kwa Hula Baloo John ilikuwanga mweti.
Alikuwa
Eh.
Jama.
Naughty boy. Hapo ulikuwa Butcherman.
Jama.
Na hizi zote zinaonyesha kwa Citizen ama zinaonyesha kwa local channels?
Africa Magic, DSTV.
DST, yeah.
So Maisha Magic ilikuwanga inawatchiwa the whole Africa.
Subsidiary.
So ilikuwanga ilipatia bigger scope from yeah.
For context, ilikuwa sister station ya DSTV.
Yeah.
Sister station to promote art locally. So tulikuwa na Africa Magic East ya East African community audience. Then kulikuwa na Africa Magic Africa ya other African countries.
Okay.
So ilikuwa like a subsidiary ya DSTV but for the art promotion.
Yeah.
I understand.
Yeah.
Kwa Hivyo do ilikuwa nzuri ama?
Eh? Do ilikuwa gani poa. Kidogo tu unajua bado pale mtaani tu challenges kidogo, trust na loyalty.
Hapa kule bakule, yeah.
Unapata kuna ile kuupliftiana inakuanga little bit of a challenge, greed huingia, but ilikuwa na maziwa poa na better for me was the opportunity, because at the end of the day ilikuwa nimepiga KTN daktari, which is at least tunaonwa locally everywhere, but now tunapiga show moja that tunaonwa internationally.
Internationally.
So nikitembea, nikienda SA, nikienda TZ, mazee unapata raia inakujua.